Nduza, kwa kesi kama hii anaongea mtuhumiwa, ingekuwa kwenye mahakama yako ungemhukumu nini mtu kama huyu?
Ingekuwa ni kidini angepigwa mawe na kufa, ila kwa vile kikitu katufanyia sisi 99 midato watu tuliopagawa, I say bro, huu ni kifo, huu ni umauti tu.
Sawa.
Selali, naomba niingie humu ndani nikakuletee kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako.
Kitu gani?
Naomba unipe dakika moja. Naomba unipe dakika moja.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, nafsi mpya, nafsi.
Mkuu vipi?
Vipi kuhusu nini? Achia ngazi bibi mchuma, unaondoka huko. Niache mimi, unaniweka roho juu kama nakula tambi. Unajua nimetoka wapi saa hizi hapa?
Umetoka wapi?
Nimetoka wapi? Unajua nilikuwa kwenye kikopo. Si kikopo kile, si kidude gani?
Kikopo?
Sasa yule Samaila mtoto mbaya sana yule. Sitoka nimsahau katika maisha yangu. Hadi kichwa kinaniuma.
Basi twende nje kwanza kwenye upepo.
Sitaki kwenda nje mwenzio. Samaila anaweza kuja kunikamata mimi, niache.
Aje tena hapa.
Atakuja bwana, mbona unabishana na mimi wakati mimi ndo mkuu?
Samaila, oh, Samaila, wewe mdogo wa mwili.
Nilikuwa nakuja kwako. Kakaangu nimeshamuokoa tayari, ila bado wewe kumwokoa mwanao, na mwanao naye mimi hapa.
Unachotafuta kitu gani mtoto?
Nipo tayari kupambana na nyinyi.
Sawa, na sisi tuko tayari kuwa sambamba na wewe, maana unachokitafuta utakipata.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh, nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya, ah. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia ina mambo dunia, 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 dunia ina mambo.
Vipi Big Blaza?
Inaonekana wewe umetoroka.
Wasikia ujue bro, mtu kazi ngojo. Unaona hapa 99 midato sasa hivi ashaongezea moja ni mpaka dakika ninavyokuambia. Kwa hivyo mimi naanza kuua tu. Oa. Oa siachwe salama ninavyokuambia Big Blaza, juu kazi ngojo mtoto.
Nisikilize. Yule asumbui. Mimi nitamalizana naye. Kinachotakiwa hapa turudi tulipotoka.
Zuchu. Mkuu yupo, kaachiwa, yuko hapa nyumbani. Sasa nilikuwa nahitaji msaada mmoja uje kumfuata. Aya, poa.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, Nasema wabaya wanakuchukia bila sababu. Ona.
Mbona umesimama?
Nataka tubadilishe safari.
Tubadilishe safari?
Ndiyo.
Ushaanza utoto wako sasa. Tubadilishe safari twende wapi?
Twende kwa rafiki yangu.
Twende nyumbani. Nikakukabidhi mzigo umpelekee mama. Alafu kishamaliza utapanga safari yako twende.
Rafiki yangu ana mazungumzo na wewe.
Kwa rafiki yako gani unataka twende?
Kwa rafiki yangu Gift.
Gift. Yupo wapi?
Nifate.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo. Wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo. Ona.
Chile mama we, hamba we soja, hamba mdogo mdogo we, hamba we soja, hamba tutafika, hamba we soja. Pumbavu. Sitaki masiala.
Tatizo mkuu, vitu vingine vinakuja kidharura tu sawa, inabidi uvumilie tu sawa.
Vinavyokuja kidharura ni nini? Ushuzi au?
Nimesema tu.
Nisikilize. Hii haishi mpaka iishe. Na hapa hapafiki mwanzo mpaka pawe na mwisho. Mimi ndio Kipombogo. Sijawahi kushindwa na kitu. Sasa nitafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika hata siku moja, mpaka nihakikishe ushindi na ukamata mkononi mwangu.
Mkuu, hivi vitu vingine usipende kuongea kwa sisitizo sawa, usipende kukaza hiyo mishipa sawa, maana utakuja kuacha kitu cha Yusufu sawa. Usikaze maneno yako sawa, utakujikaza sawa.
Nisikilize.
Sema tu.
Mishavu kama migozi ya punda. Usiniletee masiala. Tutafikia mwisho mimi na wewe tutakosana. Unaweza kwenda.
Basi sawa, napunguza shobo sawa.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia, dunia, dunia.
Umeamini sasa kama mimi ni mkubwa?
Ndiyo, nimekuona kama wewe ni mkubwa. Kwani ulikuwa na shida gani?
Okay, sawa. Mimi na kaka yangu tunataka kuja kwako.
Nataka kuja kwangu? Sawa, mtanikuta.
NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwepo hapa hapa kaka.
Hapa hapa wapi? Wakati kwa macho yangu natoka hivi sikuoni mbele, narudi nyuma sikuoni.
Kaka, wasi uliniacha hapa ukaja ukaondoka hivi hadi unageuka nyuma mimi nilikuwa nakuona.
Yaani wewe leo umepanga unisumbue. Sikiliza, hii safari umeitaka wewe. Ukinisumbua mimi nitagaili. Sawa? Tondoke. Hiyo michezo kujificha ficha sitaki. Kwanza njoo hapa, nikushike hivi. Ah, tuone hapa utaniponyokaje.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe, wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa
Nadhani leo itakuwa siku muhimu, kwa sababu yote ninayotaka kuyafanya yataenda kutekelezeka. Chamsambo, kwanza nimekusamehe, kuwa na amani. Mimi naamini wewe uchawi unauweza, nilikufundisha mwenyewe. Mimi nilikuwa nimekamatwa, kuna kidude fulani hivi nilikuwa nimewekwa katika kile kidude, nikawa najikuta bendera za nchi zote duniani zipo kichwani kwangu, yani sielewi, yani naona vicheche vicheche tu vinanipitia machoni, vimeru vimeru, hata sielewi. Yule mtoto Samaila ni hatari, anatisha moto wa kuotea karibu, yani ni hatari. Baada ya kutoka katika kile kidude, nilikimbilia kule kwa mtumishi wetu Laika yule. Sasa mimi nataka nikutume Chamsambo.
Sawa mkuu.
Nataka nikutume kwa Laika, maana nilivyoenda kule nimeuacha mzigo wangu. Mimi sasa hivi sina kitu, yaani hapa najigamba tu, yaani nipo kama utumbo wa bata, nimeorojeka, sina lolote, ni dabwada msurupwete, sina lolote. Kwa hiyo ukiniletea ule mzigo, hapo ndipo nitakapokuwa kipombogo. Maana sasa hivi kuna watu hapa wanakuja, wanalinga, wanatamba, mtu anajigeuza, anajibebisha katika nyumba yangu mimi. Watu wa ajabu wa ajabu, si waelewi kabisa. Lakini utakapokuja ule mzigo, nikiukamata, nitaufanyia kazi kama zigo la mavi, ndipo nitakapojulikana kama kipombogo mtu gani. Umenielewa Chamsambo?
Sawa mkuu.
Kaniletea mzigo wangu.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya.
Masara, yaani mwenzio mpaka sasa hivi sielewi hasa nifanye nini kuhusu tatizo la mimi na mume wangu. Unajua tangia ameondoka hata sielewi anawaza nini na amepanga kunifanyia nini akirudi, na sijui kwanza atarudi lini mwenzio.
Tatizo shoga yangu wewe mbishi. Unajua mimi nilikwambia ukajifanya oh, mimi sio ni aibu, siwezi kufanya jambo langu nimuogope mtu. Sio kwa haya uliyofanya. Hivi kweli?
Sikiliza Masara, nikwambie, mimi sikumaanisha kwamba mume wangu simuogopi. Mimi mume wangu namuogopa tena namheshimu sana tu, ila kilichonipeleka mimi kufanya yale yote niliyoyafanya ni hisia nilizokuwa nazo kwa wakati ule, na pia niliamini mtu niliyofanya naye sio mtu mgeni kwenye maisha yangu, ni mtu wa zamani. Alafu pia sikutarajia kama angekuja kutukuta mume wangu, sababu pia tukuingia muda mrefu mimi na yule mwanaume mle ndani. Sema basi tu ndo hivyo, siku ya kufanyani ndugu yangu. Mimi ndo kwanza siku ile tunaingiza mwanaume ndani.
Ukutarajia atakukuta kwake. Kwake anapangiwa muda wa kurudi.
Hapangiwi muda wa kurudi, lakini kiukweli, unajua kila mtu ana mazoea na nyumbani kwake ambavyo anaishi. Hajawahi kurudi kwa ghafla namna ile. Alafu sisi tulikuwa hatuna muda mrefu tangia tumeingia. Yaani mimi sikujua kama mume wangu atanikuta kwenye ile hali. Nielewe, nishauri nifanye nini mwenzio, ili mradi tu haya matatizo yaishi, mume wangu arudi niishi naye kama zamani.
Mjomba, mimi nimeamua nikufate kwa sababu mimi sielewi. Mume wangu leo ni siku ya pili nyumbani simuoni. Nimejaribu hata kumwagiza mdogo wangu Sara, kaenda pia kwa rafiki yake, hajaonekana mpaka leo hii. Sielewi hata nifanye nini.
Ana siku ya ngapi iliyotoka amepotea?
Siku ya pili.
Sasa kwa nini haukuja siku ya kwanza ambayo amepotea, umekuja leo?
Sikilize, wewe una akili kama za mama yako. Mama yako naye alikuwa anapuuzia vitu hivyo hivyo kama unavyopuuzia wewe. Hili sio jambo la kawaida. Wewe una macho ya nyama. Mimi mjomba wako Kipombogo, sishindwi na kitu hata siku moja. Haya, ulichukua uamuzi gani ukiachana na kuja kwangu?
Nachukua maamuzi yoyote.
Nisikilize, mimi mjomba wako ndiyo Kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu hata siku moja. Mimi nina macho ya nyama na nina macho ya chuma. Mimi nina nguvu za kiume na nina nguvu za giza. Umenielewa? Sasa wewe kuwa mpole, tulia. Ili chezo niachie, nalicheza mwenyewe sawa sawa. Mimi ndio Kipombogo. Unaweza kwenda kwako, naenda nyumbani.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu.
Mimi tena nikushauri wewe. Mimi cha kukushauri uende tu kwa ndugu zako kamuulizie.
Kwa ndugu zake Masala. Yaani nitoke hapa niende tena ukweni, naenda kumuulizia mume wangu. Nikiulizwa kwa sababu gani ameondoka, kwa sasa niende nikajitangaze kwamba mimi nimezini na mwanaume wa nje. Yaani nimemsaliti mtoto wao. Ungekuwa wewe ungeweza kweli?
Nikwambie kitu, ukweli umweka mtu huru. Kwa hiyo ukienda kuongea ukweli, labda mnaweza mkamaliza, na inawezekana yeye labda hajaenda huko wala hajaongea chochote.
Hata kama Masala, hilo jambo unaloniambia ni kubwa sana. Yaani hiyo sawa sawa naenda kujivua mimi mwenyewe nguo. Tena mbele ya wakwe zangu, watanichukuliaje? Sio tena mimi malaya. Masala, hebu nishauri kitu kingine. Usinishauri kitu kwa kunikomoa.
Mimi sikukomoi. Sasa una uhakika kama huko hajaenda? Kwa asipoonekana wao nafikiri watamuuliza nani kama sio wewe?
Ni kweli mimi nitaulizwa. Basi sawa, nitajaribu kulifanyia kazi hilo uliloniambia. Kama linaweza likazaa matunda nitashukuru, japokuwa gumu upande wangu.
Wewe umetaka nikushauri? Fanya hivyo utanishukuru baadaye.
Basi sawa, acha mimi nikajaribu kuongea na shemeji yangu, labda nitapata kitu chochote.
Ah, sawa.
Habari yako?
Bibie, naitwa Afande Saruti. Mimi ni full package. Nikiangalia motion yako ya sura na uso wako unavyoonyesha, wewe una matatizo. Unaonekana umejambia maji. Na ukijambia maji kiashiria tosha kwamba mapovu yanaelea. Niambie una shida gani?
Samahani afande, ni kweli mimi na shida. Kiukweli leo ni siku ya pili mume wangu simuoni nyumbani. Amepotea na sijui amepotelea wapi. Sasa nilivyokuona nikaona nikuombe msaada.
Ina maana hujui serikali ilipo? Kwa nini kutoa taarifa mapema jeshi la polisi? Eh?
Lakini afande, mimi nilikuwa naomba unisaidie na ndio maana nilipokuona wewe nikakuita.
Sikiliza nikwambie bibie. Kazi yako ni ngumu. Na inaonekana ngumu sana. Na ndio maana hata wewe umekaa kimya. Sawa? Mimi naitwa Afande Saruti. Naweza nikakusaidia kazi yako. Lakini kwa sharti moja tu. Je, wewe utanisaidiaje?
Afande, sijakuelewa kuna maanisha nini?
Who is guy? Kwa nini ujiongeze? Eh? Wadada kama nyie, bibie kama nyinyi, mnashindwa kujiongeza akilini mwenu. Na ndio maana mnafeli kila siku. Hii kazi ngumu. Mimi natumia mafuta, mafuta yanaisha. Mama Abede anapika, lazima mimi nishibe. Nifanye kazi yako. Namaanisha maungo, maskorodinho, manjee, mapesa kidogo unge. Hii serikali bwana, usitake watu wajue tunaongelea nini, sawa? Jiongeze. Eh?
Afande, mimi mwenyewe hali yangu ngumu.
Kama unanisaidia kwa moyo wako mmoja, tafadhali naomba unisaidie. Mungu atakulipa.
Umeshajambia maji wewe. Naona kabisa mapovu yanaelea yale, maputo yale, mapovu yote yanaelea elea tu. Huna hela, huna chochote, unataka usaidiwe. Sawa. Mimi nalibeba kama serikali, jeshi la polisi. Nitakusaidia kiserikali. Sasa basi, mimi na wewe mguu ba mguu be mpaka kituoni. Sawa? Ah, go.
Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh. Ona